Kutoka 4Rs hadi kiongozi kinara wa upinzani kushtakiwa kwa uhaini. Nini kimetokea hapa katikati?
Mheshimiwa Spika, maeneo mengine ni pamoja na kuendelea kulinda misingi ya demokrasia na uhuru wa watu pamoja na vyombo vya habari. Kama mnavyofahamu, uhuru na demokrasia ni msingi wa amani katika nchi na pia vinasaidia kuchochea maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii.
Kuingia kwa Rais Samia Suluhu Hassan madarakani na ahadi alizozitoa kuliibua matumaini makubwa.
I think the first 100 days of Mama Samia Suluhu Hassan's administration have been on the whole positive.
Lakini si Lissu tu pekee aliyekuwa na matumaini. Alikuwa tumaini jipya kwa Tanzania.
Madam President, under your leadership, Tanzania has taken important and meaningful steps. And President Joe Biden and I applaud you.
Thank you.
Kwa kiasi kikubwa matumaini haya makubwa kwa Samia yalitokana na hali na hisia zilizokuwepo wakati anachukua nchi. Kulikuwa na mgawanyiko mkubwa sana. Walioupenda utawala wa mtangulizi wake Rais John Magufuli waliupenda kweli kweli, na wale waliochukia waliuchukia kweli kweli. Rais Samia akaahidi mageuzi, na kwa kweli alianza kufanya mambo yote wataka mageuzi waliotaka kuyasikia na kuyaona.
Nikiwa mdau wa demokrasia ya vyama vingi, naiona fursa hii ya kukutana hapa kuwa ni nafasi adhimu ya kujadiliana, kushauriana na kujenga muafaka, umoja na mshikamano wa kitaifa.
Chama chake cha CCM kikafanya mikutano kadhaa ya maridhiano na chama kikuu cha upinzani. Viongozi kadhaa wa upinzani waliokimbia nje ya nchi wakarejea nyumbani. Mikutano ya siasa kwa upinzani ikarejea. Vyombo kadhaa vya habari vilivyokuwa vimefungwa vikafunguliwa. Miaka 4 baadaye mambo yamekuwa tofauti kabisa, na uchaguzi huu mkuu umekuwa kipimo cha ahadi alizozitoa Rais Samia wakati anachukua nchi, ukilinganisha na hali halisi ya kila siku. Upinzani wenye nguvu umezongwa na kila aina ya kashikashi, hata umekwama kushiriki kamilifu uchaguzi huu. Uhuru wa vyombo vya habari bado ni suala lenye utata. Vingine vimefungwa kwa muda kutokana na maudhui ambayo katika mizani ya mamlaka hayakufaa na yameenda kinyume cha sheria. Vipo ambavyo vimeelekezwa kuondoa maudhui katika kurasa zao za mitandao ya kijamii na ikabidi zifanye hivyo. Msemaji wa serikali ya Tanzania ameiambia BBC hivi karibuni kuwa hatua zote hizi zinachukuliwa kwa mujibu wa sheria na haimaanishi kwamba vyombo vya habari vinaminywa.
Siyo nia ya serikali kubana uhuru wa vyombo vya habari wala kuwanyanyasa waandishi wa habari, na wakati wote tumefanya kazi kwa amani na utulivu, isipokuwa tu pale ambapo chombo ama jukwaa fulani linafanya makosa.
Jumuiya ya kimataifa inapata kigugumizi juu ya hali hii ya kidemokrasia inayoendelea nchini.
We want sustainable development and we want to be able to work with Tanzania, but unfortunately what we're seeing is a crackdown on civil society and journalists there, and the European Union really should be speaking up.
Lakini chama cha Rais Samia CCM kinasema watu hawakuelewa vizuri kilichosemwa au kuahidiwa, kwamba maridhiano haya hayakuwa ya CCM na vyama vya upinzani tu.
Wengine wanasema maridhiano hakuna. Ile ni philosophy, haturidhiani na mtu mmoja, tunaridhiana na jamii.
Yamekuwepo maoni mbalimbali juu ya kwa nini mageuzi hayajafanyika kwa kiwango au namna iliyoahidiwa na kutarajiwa.
Unaweza kuitathmini hivi kwamba ilifika kiwango kwamba anaona kwamba yeye bado ni mrithi, kwamba amerithi kiti hicho, kwa hiyo hana ile mamlaka, wanaita kwa kimombo legitimacy. Na legitimacy uhalali ambao unatokana, of course uhalali wake uko kikatiba, lakini uhalali mara nyingi kupigiwa kura, nadhani hiyo labda ilikuwa inampatia shida na watu ambao walikuwa wanamzingira.
Uhalali, kwa maana kwamba hakupigiwa kura, kupewa
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa aliona njia mojawapo ni kuenda kinyume na yale matarajio ama ahadi yake hapo awali, kwa maana lugha ambayo alikuwa anaitumia hapo awali ilikuwa tofauti na sasa hivi kuhusiana na mageuzi na pamoja na maridhiano ambayo alikuwa anafanya pamoja na wapinzani, na ile lugha ya kuunganisha wananchi kidogo ikaanza kubadilika.
Rais Samia ameahidi kwamba katika awamu yake ya pili atafanya michakato kadhaa ya mageuzi.
Vile vile, tukiongozwa na falsafa ya R4, tutaendeleza mashauriano na wadau wa siasa, taasisi za kiraia na sekta binafsi kwa kuunda tume ya kuanzisha mazungumzo ya maridhiano na upatanishi na kuandaa mazingira ya kuanza kwa mchakato wa katiba mpya.
Kwa waliovunjwa moyo na kutokutimizwa kwa ahadi zake katika awamu ya kwanza, ni ngumu kuamini ahadi hii mpya ya mageuzi ya awamu ya pili. Hata hivyo, utafiti wa hivi karibuni wa wanazuoni unadai kwamba viongozi huwa na msukumo na ushawishi wa kipekee wa kufanya makubwa katika awamu ya pili. Wanazuoni Giovanni Carbone na Andrea Cassani wanadai kwamba kutokuwepo kwa shinikizo la uchaguzi, wasiwasi wa namna watakavyokumbukwa baada ya uongozi wao, msukumo wa kuacha hiba njema baada ya urais wao vinaweza kuwasaidia kuboresha utawala wa kisheria. Kwamba amedhamiria kweli kuleta mageuzi katika awamu yake ya pili ama ni lugha tu tamtam za kampeni, si rahisi kujua hivi sasa. Hata hivyo, pamoja na habari hii njema za uwezo wa viongozi katika awamu yao ya pili, ni ngumu kuona namna gani Rais Samia eti atavishinda vizuizi aidha vyake mwenyewe, vya chama chake au wale wanaomzunguka ambavyo alishindwa kuifanya awamu yake ya kwanza na kuleta mageuzi ya awamu yake ya pili.